Again, good afternoon, no, good evening. Ni saa 8 hapa kwetu. Na yes, we thank God for everything. Wadau, mi najua siku hizi niko late kuchambua chambua, kuanalyze, yeah? But I thank God for what God is doing for our King David. King David in the Bible. Eh? We, Gatumbore, hey, Gatumbore amebaki tu kama ameshika kichwa. Like, wow, what just happened? Like, what just happened? Hmm? Yani nilikuwa nafikiria tu kama kulikuwa na hiding camera tuone vile walipelekana na mnunuzi wa gari ya wizi. I was just thinking, oh God, si uweke nini, uweke hidden camera hapo tuone vile watamondana, eh? 'Cause hapo hivyo lazima kulikuwa na drama, eh? Drama ni kama video. I wish and I hope kulikuwa na hidden camera, yani tuone tu hiyo drama. Unajua sisi ni watu tunapenda madrama, sisi ni watu tunapenda mahali watu wanamenyana. We, mi ni mwoga, sipendi kumenyana na mtu na sipendi kupigana na mtu, but I would have loved to see what really went ahead, what really went on with these two people. Hmm? Yes. Yaani namhurumia huyu mtu ambaye alikuwa amenunua gari mpaka ameweka tracker mpya, amefiksi gari mahali ilikuwa haijafiksiwa, mahali ilikuwa na shida. See, God is so good. Mungu alitaka hiyo gari iende na hiyo gari iende ndio Senior David atengenezewe mahali ilikuwa imeharibika. Kulikuwa mahali sijui kulikuwa na nini imetengenezwa tengenezwa. Hebu semeni God is good, tusemeni haleluya watu wa kanisa. Yaani nasikia tu furaha, eh? Na Senior David aki Mungu anampea wisdom. Yaani imagine ati wacha ni test hii gari, watu wake na wao wakaingia. Hmm? Na ni kitu walikuwa wajapanga, yani ni kitu it happened to just like that, na ndio hawa wakaenda mambio, eh? Lakini ile kitu nimemiss ni hiyo tu ya kuona what really happened after these people left. Lakini kama alikuwa ameweka tracker yake, lazima labda wame nini huyo mtu atajaribu kumtrack, lakini huyo na yeye ni mjinga juu hata akitrack alinunua gari ya wizi. Hata yeye alikuwa hafikiri, akinunua gari anasikia ati kutoka 800 inakuja 600, inakuja 500, inakuja 400, inakuja 380, inakuja 360. Hata yeye alikuwa hana akili. Yaani unauziwaje gari ni kama mboga unanunua? Unauziwaje gari mtu ambaye anakukatia bei hivyo ni kama bei sijui ya nini? Eh? Hata malaya mwenyewe huwezi ukamtoa kule juu, mtoe kwa 10,000, umwambie unamlipa 10,000 kwa shoti moja, alafu uanze kumwa nini, muanze kung'ang'ana, hapana, nitakulipa 8,000, nitakulipa 5,000, ati mung'ang'ane mpaka mfikishane, ati utamlipa 3,000 kwa shoti moja. Ah, hata malaya hawezi kubali, eh? Kwa hivyo huyu mtu alibebewa akili, akabebewa kichwa. But I thank God because he have learned a lesson. Eh? Amesoma lesson. Na huyu Katumbore. Katumbore na yeye ataambia nini? Lakini kitu nilisikiza hata huyo malaya wake huyo, mlisikia akisema, unajua nimeshikwa na ile gari nilikuwa nakwambia ati na nimerushwa sijui kwa msituni. That means that lady, that wife, that baby alikuwa anaitwa sijui baby, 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 baby shia goma. Eh? Hata yeye anajua vile bwana yake anafanyaga. Kwa hivyo hata yeye anakaaga nyumbani, anapokea pesa za nini, pesa za wizi. Yaani mtu aende anyongwe, mtu aende anini auliwe, unaogojea pesa hapo hivyo. Saa zingine huwa ninawaambia nyinyi wadau, wasichana, ladies, msibebe wago hakiri. Ukiwa na bwana yako, make sure you know what he do for a living. Hata wewe mwanaume ukiwa na bibi yako, make sure what she do for a living.
Anafanyaga nini ndio aweke food on the table? Cause ndio unapataga watu unajiingisha kwa trouble ambaye ungejiepusha hapo kitambo. Ungejiepusha kwa trouble kitambo, lakini wewe ukakataa kuchunguza. Huyu bibi yako anapataga wapi pesa? Wewe unamuonaga tu na mafagara. Mafagara, pesa. Kila wakati ni mafagara. Anakuja na kuambia, "Hey baby, nimekuletea ka flower. Ah, baby. Nakununulia kasuti. Ai baby, nataka tuende picnic kesho." Na wewe hujui bibi yako anafanyaga nini. Usijiingisha kwa shida. Labda huyu mtu anaenda anaua, huyo bibi anaenda anaua watu, anakuja na kuletea pesa, mnakula pamoja. Siku ile atashikwa, mnashikwa nyinyi wote kwa sababu alikuingisha kwa shida bila wewe kujua, lakini ukaingia box kwa sababu ya tamaa na kutokuchunguza. Now, kama Senior David angefuatilia hii kesi, na nimefurahi sana vile amewachanisha, kwa sababu hii naye ni kesi naye ingeleta mambo mengi. Kwa sababu huyu mtu labda angechunguzwa, hata wenye aliibia gari na labda akawaua, ingepatikana naye ni kesi ndefu, labda itupeleke mpaka August, itupeleke mpaka September. But ameiachanisha hivyo. Na ungeenda upate hata huyu mwanamke pia kuna vile anatumikaga labda kuenda kudanganya wanaume, alafu wakiwa na hii magari makubwa makubwa, ma Ferrari na vitu kama hizo, alafu naye bwana yake anakuja anaingilia, wanamada mtu. So huyu mwanamke hata ukisikiza tu kwa simu, hata kama hatujamuona, hata kama hakuna kufuatiliwa hiyo kesi, utajua exactly what she know about his sijui baby. Ukisikia watu ambao wanaitwa baby, eh? Yani katumbore, hata sijui anawezaga aje kulala kwa huyo demu. Hata huyo demu ningetaka nimuone. Eh? Ningetaka sana nimuone. Sasa tumbo iko pale. Hiyo kitu si hata ita shrink. Eh? Ya hata huyo demu, I mean like, yeye hakuna kitu ingine anaonaga ni pesa. Maanake mtu akinona samburi hiyo, hiyo kitu ina shrink. Inakuwa ni kama nini, haina faida tena. Maanake utalalaje? Tumbo ndio hiyo. Hiyo kitu yako, kitambo itoke kwa hiyo miguu yako. Ndio iende iteremke ndio ifikie mwanamke. Ni saa ngapi? Na labda naye mwanamke na yeye ako na matumbore. Eh? So, wacheni tuambianage reality. Kuweni rada. Ukipata mwanamke, ukipata mwanaume, kuweni rada. Know what they do for a living. Know what they does exactly. Kwa sababu sasa huyu ameshikwa, gari ndio hiyo. I think siku yake 40 imefika. Kama alishawaibia wengine watano, then that mean siku 40 imefika. Ama labda hata haijafika, Mungu amependa tu, aliguza mbaya, aliguza Senior David, naye Mungu akasema now you are not going to steal from anyone. Kwa sababu ukisha steal from someone who is anointed by God, then your work is going to be nini, finished, kaput, kumaro. Eh? So I just thank God for everything and Mungu aendelee kuitwa Mungu. Yani mkiniona hata na smile, mpaka na glow, na sina makeup, na glow yani. Nimejipaka tu yani inaitwa sunscreen. Kama mnajua hapa kwetu saizi kuna joto, hata saizi mnaniona hivi na sweater. Na sweat vizuri vizuri. Na kuna sunscreen huwa tunajipaka. Kuna wengine niliona hapo kwa comment wameniuliza, "Hey, Malaika, you are glowing. You are glowing. What do you use on your face?" Yes, I use nothing. Ile kitu natumiaga kwa uso yangu exactly ni inaitwaje, black soap from Ghana. Alafu nina apply hiyo sunscreen. Hiyo sunscreen inaitwa Avenue Sun Protect. Ndio inanifanya hivyo nikuwe nini? Ndio inanifanya nikuwe kasmudho. We, eke nguhũrĩre ngiuma ngĩthiĩ wĩra ii. Yes. So God awalinde na awaprotect na awatende mema, aendelee kuwaongoza, tuendelee kuomba. Wale mumekuwa mkiomba, don't stop praying.
Mumeona mtu alikuwa ati anasema ako strong, na nilisikia pale akisema alikuwa anafikiria tumsikii kwa kamera, ati anasema hawa watu naweza kasirika ni wabonde sana. Hawa watu naweza kasirika ni wachape. Wachape nani? Ngo, hawezi. Ngo. Eh? Ameachwa hapo akinini? Akirifarifai zile socks zake ndiye afae, zilikuwa na mchanga, alikuwa ametoleshwa. Hey, God is so good. Anyway, sitaki kuongea sana. I thank God for everything and I feel good.